Naona hapa umetupa mchanganuo mzuri kabisa wa nauli za mabasi haya town trip pamoja na hizi teksi mtandao, lakini kuna swala ambalo bado linafukuta la nauli za treni SGR na mchakato uko unaendelea, labda tufahamishe sasa hivi imefikia wapi?
Sawa. SGR tumeanza kikao cha kusikiliza maoni. Si mnafahamu? Tunaendelea. Lakini mnajua SGR itakuja mwezi wa pili. Tunachofanya ni sio nauli ambayo itakuwa ya kudumu. Tunataka akija aweze at least kuwa na nauli ya kuanzia. Tumiana na ule uwekezaji. Tulipata maoni pia ya serikali kwamba tuangalie ile huduma. Wakati dati wanaanza hawa UDRT, BRT, watu walisafiri bure, mnakumbuka? Haya yote yanaendelea kuchambuliwa. Kwa hiyo hatutafanya haraka na tulishauriwa tusifanye haraka kwenye tangaza. Tunachotaka kuhakikisha tu ni kwamba kwa sababu sisi ndo tutakaothibitisha yale mabehewa na vichwa vikija vya treni vile, na tayari tumeshafanya uhakiki wa zile ambazo zimekuja, bado zile locomotives zile ambazo zinavuta. Unajua ukisema treni ni kile kichwa pamoja na yale mabehewa. Zishakuja lazima zitembee kujaribishwa kwanza. Simuona mabehewa yalivyokuja alitembea yenyewe matupu kuangalia na njia, na watu wetu wanakuwa kule kuangalia. Kwa hiyo hiyo hatua, na tukifanya haraka tukatangaza leo nauli, mabehewa yanakuja labda mwezi wa pili. Wakati tumepokea maombi ya TRC tuliambiwa Disemba, mwezi wa 11 ndio ilikuwa tufanye majaribio. Sasa pia tukifanya haraka, kwa sababu tayari tumeshapata zile taarifa, inawezekana tukatangaza wakati hiyo nani zinakuja haya mabehewa na vichwa vile, tukishajaribisha tukaona bado yana mapungufu fulani yarekebishwe, siku zinakwenda, gharama zinabadilika, ina maana tutatangaza tena nauli. Kwa hiyo tutatangaza baada ya haya mabehewa kufika. Tunachofanya sasa hivi ni kukusanya taarifa, na kwa sababu pia hili ni eneo jipya kwetu, tuna maelekezo pia ya serikali tu, ambayo maelekezo ambayo ni ya ushauri kwamba tuangalie na wenzetu. Nimewasiliana na waziri mwenyewe, amenipa na yeye taarifa, inaonekana kweli tuangalie Kenya tu hapa karibu wanachaji gharama gani. SGR iko Kenya, hatuwezi kuwa sisi tofauti na Kenya. Kwa hiyo ni eneo ambalo pia tunaenda kwa umakini, hatutaharakisha ili kuhakikisha Watanzania wanapata thamani ya fedha zao na huduma kweli iwe ni huduma nzuri. Najua Watanzania walishangaa sana wakati ule nauli yale ni mapendekezo, na sisi kama wadhibiti hatutakiwi kupunguza wala hatutakiwi kuhoji mbona umeleta kubwa. Ina maana tumejiandaa kupunguza. Sisi ni watu wakati tunaambia wasikiliza Watanzania. Haina maana walichotuletea sisi, yani hata kama tusingewasikiliza Watanzania, na sisi tuna analysis na wataalamu wa kiuchumi hao wanajua, na hizo taarifa za Kenya tunazo, lakini haziwezi kuwa rasmi mpaka sasa ufanye urasimishaji wa kuzipata zile taarifa, uzichakate, ulinganishe na huduma yetu. Lakini pia lazima uangalie hali ya Watanzania. Sheria yetu inatuambia tuangalie hali ya Watanzania, huduma hii watu wenye vipato vya chini na vijijini. Kwa hiyo lazima hilo eneo tutaliangalia.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pap, urahisi wa maisha.